Ukweli ni kwamba waliweza kutoka mbali sana. Diamond pamoja na Zari the Boss Lady ni watu ambao mahusiano yao yalianza zamani sana, na kila mmoja alikuwa anamheshimu mwenzake na kumpenda, kama jinsi ambavyo tulivyokuwa tunashuhudia katika mitandao ya kijamii. Walikuwa wanaonyesha mashabiki zao kwamba wanapendana na kila mmoja anamjali mwenzake. Karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambapo unapata habari za kiburudani na stori kali zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Kwa hivyo kama bado huja subscribe channelini, kwamba bado hujachelewa, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako na subscribe na kisha turn on notification. Bwana, mahusiano ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady mpaka sasa bado yanapumua, ijapokuwa kuna story nyingi sana ambazo zimekuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii kwamba Diamond ana mahusiano mengine na Zuchu, lakini hiyo ndio story ambayo imekuwa ikizungumziwa, na siku ya leo utafahamu kweli uko wapi kupitia hapa Zedee Media. Kwanza kabisa, kwa jinsi ambavyo tunamfahamu Diamond ni mtu ambaye mpaka sasa hajaweka mahusiano yake wazi yeye pamoja na Zuchu, ni kitu ambacho hajakifanya. Lakini pia ukiangalia kwa upande wa Zuchu pia hajaweka wazi kwamba ana mahusiano na mzee mzima Diamond, licha ya kwamba ni watu wengi sana ambao wanazungumza katika mitandao ya kijamii, watu wa karibu na familia ya mzee mzima Diamond, licha ya kwamba wanafahamu ukweli kwamba labda Diamond pamoja na Zuchu hawana mahusiano ya kimapenzi, lakini wamekuwa wakisema kwamba wana mahusiano ya kimapenzi. Kwa hivyo inaonekana kabisa kwamba ni kiki ambayo inatengenezwa na ili mambo yao yaende na vitu kama hizo, kwa sababu ukiangalia Diamond pamoja na Zari the Boss Lady wiki chache zilizopita waliweza kukutana pamoja na kuweza kusherehekea na watoto wao kwa pamoja. Ni kitu ambacho tuliweza kukishuhudia, na mpaka sasa stori zote zinazungumziwa kwamba Diamond ana mahusiano na Zuchu. Ukifikiria kwa makini kabisa, unaonekana kabisa kwamba hapa kuna kitu ambacho kinaendelea na hamna mahusiano kati ya Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond. Sasa dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi, huyu bwana amekuwa akizungumza vitu vingi sana na stori zake zimekuwa na ukweli, kwa sababu yote ambayo anazungumza hapo mbeleni basi yanatokea. Yaani akizungumza kitu kuhusiana na mtu fulani leo, basi ukisubiria kwa muda fulani basi utaweza kukishuhudia. Aliwahi kuzungumzia kwamba kuna kiki ambayo inatengenezwa kwamba Diamond anamuoa Zuchu, na hiyo ni kiki ambayo inatengenezwa ili mambo yao yaende, na hilo swala alilizungumzia mwaka jana 2021, na kweli mwaka 2022 mambo hayo yakaanza kuzungumziwa na mpaka sasa yamekuwa yakiwa makubwa kila itwapo leo, na watu wengi kuweza kuamini kile ambacho kinazungumziwa. Na akasema kwamba Mange Kimambi swala hili alilifahamu toka kitambo, kwa maana kwamba kuna watu wa karibu na familia mzee mzima Diamond waliweza kumdokeza na kumwambia kwamba kuna jambo ambalo linatengenezwa, na jambo hili ni kwamba Zuchu anaolewa na mzee mzima Diamond. Ni kiki ambayo inatengenezwa na ni kitu ambacho Mange Kimambi baadaye alikizungumza. Na juzi kati pia aliweza kuzungumza na kusema kwamba hamna ndoa ambayo ipo kati ya Diamond pamoja na Zuchu, ijapokuwa kuna kiki ambayo wanaitengeneza, na hiyo ni kwa sababu wanataka mambo yao yaende na vitu kama hizo. Lakini hatuamini kile ambacho Mange Kimambi anakizungumza mpaka tarehe 14 siku ya Jumatatu, ambapo Zuchu ataweka wazi kabisa kuhusiana na mtu wake, na ameahidi kabisa kwenda naye pale Mlimani City. Kwa hivyo hapo ndipo tutafahamu ukweli kuhusiana na kitu ambacho Mange Kimambi alikizungumza, kwamba ni kiki au inakwaje. Yote hayo tutafahamu siku ya tarehe 14. Lakini pia tukirudi kwa Zari the Boss Lady ambaye yeye kwa muda mrefu amekuwa akiweka wazi kwamba ana mahusiano na mzee mzima Diamond na anampenda sana. Na mashabiki wengi wanauliza kwamba mbona juzi kati umeweza kuposti picha kwamba una mtu mwingine, na mkawa mnaposti picha ambazo zina ushawishi sana, yani picha ambazo mmeshikana, mmeweka pose hizi na hizi. Lakini Zari the Boss Lady akasema kwamba yeye hana mahusiano na yule mshikaji, ni kama rafiki yake tu ambaye wanaheshimiana, wala hamna kitu ambacho kinaendelea kati ya yeye pamoja na yule mshikaji. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba bado Zari the Boss Lady anampenda mzee mzima Diamond, na anafanya vile tu kwa sababu anaamini kabisa kwamba Diamond ataumia, kwa sababu naye anampenda sana, ili asifanye kile ambacho labda amepanga kukifanya. Stories zinaenda viral sana na kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na hili. Sasa bwana Zari the Boss Lady akaweza kuposti picha akiwa na mzee mzima Diamond, picha ambayo kiukweli ni ya zamani sana, picha ambayo ikionyesha wakiwa pamoja Na picha ile kiukweli kila mmoja aliweza kuiona na kuamini kabisa kwamba ni kweli Zari the Boss Lady anampenda sana mzee mzima Diamond, kwa sababu toka picha ipigwe mwaka 2019 mpaka sasa mtu anayo, na ni mtu ambaye ilisemekana kwamba wameachana, basi inaonekana kabisa kwamba bado ana mahusiano na anampenda sana mzee mzima Diamond. Bwana, hii ni kitu ambayo iko wazi kabisa kwamba Zari the Boss Lady mara nyingi sana amekuwa mtu wa kushindwa kuficha hisia zake kwa mzee mzima Diamond. Juzi kati tumeshuhudia aliweza kuposti katika peji yake Instagram akimsifia sana mzee mzima Diamond kwa kuachia ngoma mpya ambayo alishirikishwa na msanii The Ben, na hiyo inaonyesha kabisa kwamba bado anampenda na kumhitaji sana mzee mzima Diamond. Bwana, kila mmoja ambaye amekuwa akimshabikia sana Zari the Boss Lady, yani nazungumzia wale mashabiki kindakindaki, wao wanatamani sana kuona kwamba anayeolewa awe ni Zari the Boss Lady wala sio Zuchu kama jinsi ambavyo watu wengi wamekuwa wakizungumzia. Ijapokuwa mpaka sasa Zari the Boss Lady hajaweka wazi kwamba atakuja Tanzania siku gani, lakini wengi wanasubiria kwa mkubwa zaidi kuona kwamba kitu gani ambacho kitatokea siku ya tarehe 14. Zari the Boss Lady atafanya nini ikiwa ni siku ya wapendanao duniani. Story zimeenda viral sana kuhusiana na haya. Basi nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe channel hii, mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, ni kwamba bado hujachelewa. Gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako na subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kinoma noma.